Ratiba nyingine za kiitifaki.
Asante. Habari za muda huu, kwa heshima na taadhima kabisa, kwa niaba ya wasanii wote, kwa niaba ya wakina mama waigizaji na watoto wetu na wenzetu wakina baba na washabiki wetu na Watanzania wote kwa ujumla, tunamshukuru Mungu kwa yote. Binafsi sina mengi ya kuzungumza, lakini tumwombee Grace kwenye fani hii. Naweza nikasema ni pacha wangu katika kazi yetu na jinsi yetu tulivyokuwa tukiigiza, lakini wakina mama tuko wengi, basi kwa niaba ya mama wote tunamwombea Grace, Mungu ampokee na ampumzishe kwa amani. Pole kwa familia, watoto wangu, mlikuwa mnajua nilikuwa nahangaika vipi na mama. Asanteni.
Zangu naomba tumuongoze mama yetu akaketi. Haya ndio maumivu ambayo tunayabadilisha kutoka maumivu na kwa maisha yake. Kwa hiyo tuko hapa pia kwa ajili ya kucelebrate maisha halisi mengine ambayo anaenda kukutana nayo mama yetu kipenzi Grace Vincent Paul Mapunda. Kwa nafasi hii naomba sasa nimwite kaka yangu, my brother, japo marehemu Grace Mapunda alifanya kazi pia na taasisi nyingine nyingi kama alivyosema timu Mafanikio inayoongozwa na Halima Yahaya Davina, lakini kwa sasa hivi naomba nimwite kaka yangu Steve Mengele almaarufu Steve Nyerere kwa niaba ya taasisi zote zinazofanya chini ya serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Endelee pia kutambua uwepo mamangu Natasha Humba yuko hapa. Endelee kutambua uwepo wa mbunge wa Buchosa kakaangu Eric Shigongo, utakuwa unajiandaa.
Niwapo pole wasanii wenzangu wote, hususan wasanii wa UBA. Poleni sana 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 sana, na Mungu awape nguvu katika kipindi hiki mnachopitia. Najua mlimuita mama, mlimuita dada, na kuna wakati mtakuwa mnapitia katika hicho kipindi mkitamani kumuita tena, lakini hataonekana tena. Poleni sana, na Mungu awe nanyi katika kipindi chote hiki. Pole familia, poleni sana familia. Lakini nimefurahi kumsikia Azizi. Azizi, msiba huu ni wako, hauepukiki. Lakini jambo ulilofanya ni jambo la kimungu, umetoa na ajira hapo hapo. Naamini mama yangu aliyelala pale amefurahi kwa neno ulilosema wewe. Kwa mara ya kwanza tasnia ya filamu linapotokea janga la msiba, kama alivyosema mkuu wetu hapo watatu, tunaungana kando kando yetu tunakuwa wamoja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umetupa faraja sana leo kwa mara ya kwanza toka nchi imepata uhuru, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais Chalamila, mama huyu aliyelala hapa ametupa heshima mpaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu ameposti na kutupa pole kwenye Twitter yake, kwenye Instagram yake. Hatujawahi kupewa sifa hii kubwa, lakini leo Mheshimiwa Rais anatambua mchango wa wasanii mmoja mmoja. Hili ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Chalamila, umetuambia hapa unatupa milioni 5, milioni 15. Katika hiyo milioni 15 nikawa naongea na rafiki zangu, kwa nini iwe 15? Kwa niaba ya mama huyo aliyelala hapa pembeni. Nikamtumia message hapo Mwamposa, vipi? Akasema kuna 5, kwa hiyo imefika 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwamposa, Mungu akuweke sana. Nikaongea hapo na Alikamwe, vipi? Akaniambia mimi natoa milioni 3, kwa hiyo una 23. Nikaongea na rafiki yangu Shafi, vipi? Akasema mimi na 3, kwa hiyo na huu mfuko. Mheshimiwa Chalamila, nikuombe Huu mfuko usiwe mfuko kwa ajili ya kulabata au nini. Ni mfuko ambao uandaliwe kwa ajili ya wasanii. Akitokea msanii ana maradhi ndio tukachote hapo. Tusisubiri msanii mpaka amekufa ndio tuchangishane. Uwe mfuko wa maradhi wa kukimbiliana. Naomba sana, msanii anaumwa tuchote hapo kwa Chalamila. Tena uitwe mfuko wa Chalamila, tunachota chapu, unapelekwa kwa msanii mgonjwa. Msanii amekufa, tunachota chapu, unapelekwa, tunaandaa mazingira mazuri. Na sisi kama mama ongea na mwanao, nimepiga piga simu na mimi huko, nimepata na mimi milioni 5.